Yeah, so audio itakuwa distracted kidogo, maana kwa background unasikia kuna mandege zinawika huko, makuku. So Adam na Eve ndio walianza blame game. Tukiweza reverse kwa history ya Bible, najua hapendi Bible, but vijana wengi sana wanataka kusikia story ya God. Unataka kusikia drugs, unataka kusikia alcohol, unataka kusikia uchi, unataka kusikia sneak links. Hamwezi, but listen, wakati Adam aliulizwa mbona uko uchi ama mbona uko uchi, akasema oh, hii tunda nimepewa na nani? Na Eve. Eve naye akafuatwa akaulizwa, mbona umekula hii tunda? Ah, nimekuwa convinced na nyoka. So kila mtu anajaribu kurusha blame game hivyo hivyo to the next person. Hata sasa ukipata kijana mtaani unamuuliza mbona wewe unavuta mashada daily au mbona unakunywa, atakwambia niko depressed. It's like ni kama kuna watu wako depressed hapa nje. Ni kama ni yeye peke yake ndio ako depressed. Ama ni oh, ni bibi ananisumbua, ama oh, ni bwana ananisumbua, ama niko na watoto. Lazima tuweke blame kwa watu wengine. Wewe kubali wewe ni addict. Kubali tu wewe ni addict ndo tujue tutakusaidiaje. You know, na wewe in fact wewe ni mtu mkubwa. Hakuna vile unaweza kubali kitu tukakuchapa. Unajua ni kitu hamgundui. Hiyo ni kitu hamjaigundua. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, over 25, hata acha over 25. Ukishapita 18 kuendelea you are a grown man. Lakini unajua kuna wengine hata wakiwa 19, 20 bado ni watoto, so yeah. But listen, hii blame game bana, hii blame game ilianza far sana. So kijana, wewe unatumia madre, wewe unalala, unatumia alcohol, unapita unasonga na huyu na huyu na huyu multiple. Wewe ni mdemu unaswagwa na hao wote na bado una blame, oh we come from poor background, ama oh sikufundishwa ina hivi. Zii bro, acha ku blame vitu zingine, just own your mistakes. Own kama una own mistakes, yani jikubali tu, kubali wewe ni messed up, kubali wewe ni addict. Unajua hata ukishakubali situations ndio sasa unaweza deal nazo proper, lakini ukishinda ukiblame, ukiwekea blame huyu, ukiwekea blame huyu, hutawahi move. Hautawahi move. Na kuna joto mbaya huku ndani. Hii kuna joto bro, niko coast mtu wangu, jua ni kali. Hiyo mkiweza angalia degrees za huku bro, almost 30. But kabla sijatoka kwa hii point ya video ni own hizo mistakes kwanza. Own hizo mistakes, hata kuweza ku graduate na kuwa rahisi. Nikitaja graduation watu wangu wa chuo wanaelewa bro. Unakubali niko na missing mark. Unakubali sijasoma hii unit ndio maana nikafail. Usiseme oh sikuwa nimelipiwa school fees, oh usiseme oh juu nilikuwa naishi na huyu jamaa. Si ukubali kuwa attentive na ukadunda. Unaona, so hiyo blame game although ilianza far, mazi ilianza since B, is it BC or AC? Ah no, BC is before Christ. AC is after Christ. So ilianza hiyo time ya Christ bro. Let alone Christ. Ilianza even before Christ. Oh, ilianza before Christ bro. Ilianza before Christ. Blame game. So hii ni inheritance. Blame game tumeletwa na inheritance hii. So I understand bro, I understand. Uzuri inakuwaga mtu understanding mbaya sana. So nikiona mtu anaulizwa mbona ulifanya hivi na mbona uliiba bro, anasema wewe ni juu sina kitu. Wangapi hawana bro? Hata mimi sina kitu lakini siibi. Si niko hapa na nyinyi. Si na make videos na I'm trying to, unanipata? Si mbona sijaenda nikafanya ugondi huko nje, sijaenda nikaibia, nikaenda kashikia mtu gunpoint huko nje. Kwani bro? Haya, mwingine naye alishikwa juzi akaambiwa mbona uko na huyu kwa na unajua wewe ni mtu wa mtu, mbona uko na huyu? Akaanza kusema oh sitosheki kule, oh bro, mbona lazima uweke blame? Wewe kubali wewe ni mtu messed up, kubali wewe ni mtu ufala, huja satisfy your soul bro, satisfy your soul. Satisfaction is everything. Just satisfy, jisatisfy kwanza ndio hata utapata nguvu ya kumove around huko nje. Own mistakes, kubali tu, kubali mimi sija Sijajitosheleza. Yeah, that is, hiyo ndio word nilikuwa natafuta. Kubali tu sijatosheka, ndio at least mtu anaweza kusaidia au hujatosheka. Sasa mtu mwenye ako rightful or mtu mwenye ako kwa hiyo